Tusaidia mahali popote tuwapo na tuendapo. Hakuna mwanadamu aliye na ulinzi chini ya jua isipokuwa Mungu tu akiamua kumlinda mtu anaweza akamlinda. Ingawaje njia ya mwanadamu ni rahisi sana, akawa ni mtumishi wa Mungu kwa namna moja ama nyingine. Nikwambie kitu hapa kwamba jaribu kufanya wema kwa mtu, kwa sababu hata Biblia inasema usiache kuwekeza, usiache kutupa chakula chako kati ya watu wanne au nane, saba au nane, kwa sababu hujui ni baa gani litakalo kukuta. Tuko duniani, mabaa ni mengi, na maana madhara ni mengi, vitu ni vingi. Kwa hiyo unaposema niko vizuri, nimejitajirisha, sina haja ya kitu, Biblia inasema kwamba hujui huu uchi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu atakayemaliza akiwa akaondoka, yani hakuna mwanadamu atakaye ondoka na vitu vyote alivyovitaabikia chini ya jua, isipokuwa yale mema tu ambayo mwanadamu ameyataabikia ndio atakayoondoka nayo. Sasa kwani usifikiri hayo? Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mzee wangu, ingawa afya yake sio nzuri, anaendelea kupata matibabu hapa, lakini nashukuru Mungu sana hata kwa afya yake hii ambayo anaendelea nayo, japo si imara sana, mimi mwenyewe si imara sana, lakini katika tumaini tulilo nalo, tunatumaini katika yale mema tunayoyafanya. Yale mema tunayoyafanya ndiyo ambayo yanatupa matumaini makuu kwamba hata nikifa leo, hata nisipokuwepo leo, bado tutaweza kuwa na hazina kubwa sana kulingana na maisha tutakayomaliza nayo. Sasa nikwambie, achana na neno nalokwambia sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarudi. Arudi kila mmoja, pana njia mbili, unachagua njia ya uzima na njia ya mauti. Hizo njia mbili sasa, namna ya kuzichagua ni vile utakavyoweza kuishi ukiwa duniani. Machagulio yako hapa, sio utakapokufa. Usije ukajiachia kwenye midhambi yako, ukajiachia ukasema mimi anajua Mungu mwenyewe vile atakavyotufanya. No, wewe ndiye uliye na uwezo wa kuchagua, naenda njia gani, nitafanya mambo gani, je, nitasimamia vitu gani? Isaya 1:17, wateteeni walioonewa, saidieni yatima, wasaidieni walioonewa. Leo hii yaweza ikawa kwa mwingine, lakini kesho ikawa kwako. Kwa hiyo usijisahau mwanadamu. Unaweza ukadanganywa na fensi yenye umeme, fensi yenye ulinzi, yenye risasi, yenye nini, yani yenye kila kitu, lakini bado ukawa dhaifu sana. Yaani kwambia hakuna kifo ambacho hakiwezi kumfikia mtu. Kifo kinamfikia mwanadamu mahali popote pale alipo, chaweza kumfikia.